Usiache kusubscribe Infotv TZ, lakini pia una ruksa ya kulike na kucomment video zetu. Enjoy.
Beat by Shay, yes.
Yes, ladies and gentlemen. Kama kawa, kama dawa, ni siku nyingine tena tunakutana kwenye junction hii hapa ya kijanja zaidi hapa town. Face to face, au sio one against one kutoka hapa hapa Infotv TZ. Mimi hapa naitwa Hakim Solaga, dume la shupaza kwa swaga zaidi, lakini kwa heshima zaidi wanaita Baba Alima, the super duper MC, mkali wa hizi kazi kutoka Uswazi. Bwana, leo niko pande fulani za Ubungo, tumekuja kukutana na vijana fulani hivi ambao wanafanya issue fulani hivi. They do it for the people, au sio bwana? Kwa sababu wewe ni mtu, hii hapa inakuhusu kinoma noma. Twenzetu mpaka time zile pale utakaposema the show is over, au sio bwana? Twenzetu man, hivyo. Yes, kama kawa, au sio bwana? Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba leo bwana tuko pande fulani za Ubungo, kipande fulani kinafahamika kama Makoka, na huku tumekuja kukutana na jamaa hawa hapa wanafahamika Sisi kwa Sisi Comedy. Mimi hapa wanaita Kim Solaga, dume la shupaza kwa swaga zaidi, lakini kwa heshima zaidi wanaita Baba Alima, the super duper MC, mkali wa hizi kazi kutoka Uswazi. Au sio bwana? Naongea na nani pande hizi? Sisi kwa Sisi Comedy ni jina la crew yao, lakini kila mtu ana jina lake binafsi.
Mimi naitwa Laso Geoffrey cha mtu, jina langu la sanaa kama Chucks Nation TZ kutoka Sisi kwa Sisi Comedy.
Good. Hapa
Mimi kama mimi naitwa Abdul Asman Chepe, kwa jina la sanaa naitwa Tonya Mbili au Tonya Miwei.
safi bwana, tuko na
Chucks Nation.
Chucks Nation TZ, na huku tuko na Tonya Mbili au Tonya Miwei. Hawa ndio jamaa ambao ni miongoni mwa washikaji ambao wanaunda kundi zima la Sisi kwa Sisi Comedy, vijana ambao wanafanya kazi zao kupitia YouTube channel inayofahamika kama Infotv TZ. Hii hapa hii ambao unaiona. Na show ambayo iko sasa hivi si nyingine ni Face to Face, na kusanda na kumbwana bwana against one, na leo tuko na hawa jamaa bwana. Kuna mengi wanaenda kuzungumza. So kama vipi, kaa poa post banduke, kwa sababu hii hapa inakuhusu kinoma noma. They do it for the people. Au sio bwana? Wewe ni mtu, kwa hiyo inakuhusu pia. Enjoy man. Twenzetu. Swala la kwanza kabisa tunazungumzia branding, au sio bwana? Nyinyi kama Sisi kwa Sisi Comedy, bila shaka mnategemea kwamba mwisho wa siku muweze kutumia jina lenu Sisi kwa Sisi Comedy kufanya maisha, au sio bwana? Unajua kuna watu wanatumia majina sasa hivi kutengeneza mitonyo mingi kinoma noma, wanakuwa maambassadors, yani mabalozi wa makampuni mbalimbali, bidhaa mbalimbali. Vipi kuhusu nyinyi, kwa nini mmeamua kujiita Sisi kwa Sisi Comedy na si jina lingine? Tuanze na hapo kwanza.
Sisi kwanza tumeamua kujiita Sisi kwa Sisi Comedy kwa sababu sote kwamba tumekurupuka tu kujiita hili jina. Jina lina maana yake. Na mimi ningependa kwanza kutoa maana full ya neno Sisi kwa Sisi Comedy. Unajua kile mtu jana akajiuliza Sisi kwa Sisi Comedy kuna sisi mbili pale kuna kiunganishi kwa.
Yeah.
Lina maana gani hili jina? Eh bwana, sisi ya kwanza ile sisi ya kwanza inaturepresent sisi hapa ambao tunacheza hizi comedy. Tupo wanne kwenye kundi letu. Sisi hapa tukikutana bwana, mimi Tonya mbili, nani no Chucks Nation TZ kutana mwanangu Tonya mbili, kuna mwanetu atacha Boda Master, kuna mwingine anaitwa Luga Boy. Kwa tukikutana watatu, si unajua? Tunasema sisi hapa wacheza comedy. Sisi hapa tumekutana wanne wacheza comedy. Alafu pia mashabiki wetu, unajua sisi tuna mashabiki kama mkubwa. Na mashabiki wetu wakikutana sehemu bwana, wakikutana unajua sometimes nao pia wanafuatilia, unajua wanakuwa kikundi. Da, wadogo zetu wanafanya kitu fulani bwana, unajua umeona mashabiki tayari. Kwaona mashabiki wakikutana wanaita sisi hapa, sisi mashabiki wa wale pale madogo janja ambao wanafanya hizi kazi za comedy. Ina maana ile kwa sasa inakuwa kama vile kiunganishi sisi hapa wacheza comedy na ile kwa kiunganishi sisi ile ya pili na represent mashabiki wetu. Ina maana sisi kwa sisi, si unajua sisi hapa wacheza comedy na mashabiki wetu ambao wakikutana nao maeneo bwana, sisi hapa. Ina maana ndio maana halisi ya sisi kwa sisi.
Good. Bwana, hiyo ndo maana halisi ya Sisi kwa Sisi Comedy, au sio bwana? Ni kikundi cha sanaa ambacho kinafanya comedy mbalimbali, comedy za kidigitali tunazungumzia hapa, wanafanya shughuli zao kupitia mitandao ya kijamii, social networks au social media hivyo. Bwana, wapongeze kwanza, jina lenu lina ubunifu mkubwa sana, na ndio kitu ambacho tunakitaka sasa hivi. Tunataka ubunifu, au sio bwana? Sio mtu unaamua kujiita tu Ngendembwe au unajiita jina gani, lakini bila kujua jina hilo limetokana na nini au kwa nini mmeamua kujiita hivi. Bwana, safi. Kitu kimoja ambacho tungependa kufahamu mimi au sio bwana, lakini pia kuna watu kama mimi pia wanahitaji kufahamu, mashabiki wenu na watu wengine ambao pengine ndio kwanza leo wanawaona. Nyinyi mpo wanne mmesema. Sasa mlikujaje na wazo Au idea ya kuja na Sisi kwa Sisi Comedy, na nani alikuja na ili wazo kati yenu?
Yeah. Sisi kama sisi kwanza, cha kwanza kama mkubwa kugundua vipaji vyetu sisi. Tulikuwa na mwalimu wetu mmoja anaitwa George Fidi au George Kamanda. Tulikuwa na kundi moja anaitwa HT. Wana kundi moja inaitwa HT. Mshikaji ali organize sijui wenyewe wasema kikundi, si ndivyo? Organize kikundi tukawa wengi wengi tu. Lakini katika kile kikundi kulikuwa kinahusisha na serious. Unajua? Katika kuhusisha serious, mimi na mwanangu nikamfuata mwanangu, nikamwambia bwana mwanangu nikamwambia vipi twenzetu tukachekecheke mazingira. Kama Mungu tukwenda kucheki mazingira nini? Siku ya kwanza tumeenda pale. Lakini siku ya kwanza tulivyoenda, kamkubwa akatusimamisha katika userious. Sasa tulipopiga serious tukaingizia na nini? Na comedy. Si unajua? Kamkubwa akasema nyinyi kaeni pale. Tukaenda kwa tukakaa pale. Tukaa pale dakika ya mwisho akasema kwani nyinyi watu wa serious au comedy? Kipindi hicho hatujui sanaa yote. Sisi tukaambia kamkubwa sisi hatujui serious hatujui comedy.
Hamjui serious wala comedy.
Tukaambia bwana kamkubwa sisi kusema kweli sisi hatujui serious wala comedy. Akasema hebu njoo kwanza. Hebu cheza ulichokuwa nacho. Unajua mimi kweli mwanangu na mwanangu tukamchukua tukacheza tulichokuwa nacho kweli. Kweli dakika za mwisho bwana akasema nyinyi bwana nyinyi watu wa comedy. Kweli mpaka sasa hivi nashukuru Mungu mimi na mwanangu sasa hivi wapo show show tunakimbiza gurudumu comedy kama imelala. Hata ukituamsha saa 4 za usiku fresh yani. Hayo tu kamkubwa.
Safi. Kwa hivyo ndo jinsi ambavyo mlianza mkajijua kwamba nyinyi mna vipaji. Sasa bado hujajibu swali langu.
Yeah.
Mlikujaje kujaje na kundi la Sisi kwa Sisi Comedy? Ulisema kwamba mlikutana kwanza wewe na huyu na mkasema kuna watu wanne. Eh?
Yeah.
Yaani kwamba wewe na huyu afu na wenzenu wawili, maana yake mnaunda kundi la watu wanne. Mliamuaje, mlianzaje kuja na Sisi kwa Sisi Comedy? Hilo ndo swali langu.
Ya kiukweli kipo hivi kwamba tulipojigundua mimi na mwanangu tuna kipaji, tukawa tunapiga kila siku kwenye sanaa, lakini sio bwana mambo ya sanaa kwamba kila lenye mwanzo alikosi mwisho, lakini inategemea na mwisho umefika vipi. Kuna mwisho mwingi, si unajua kuna mwisho kujitakia na kuna mwisho ile ambao kwa uwezo wa Mungu umefika. Lakini kwamba tulikuwa tumepiga kwenye kile kikundi, tumepiga, sio bwana, kuna mitafaruku ya hapa na pale, tukajikuta kwamba kile kikundi kaja kikavunjika. Mimi na mwanangu tukawa bado tuna ule moyo na tunapenda kitu chetu kukifanya, tukawa sisi wawili tunaenda kwenye masherehe mbalimbali, tunaenda tunapiga tu, bwana dogo zangu nyinyi mnajua, nyinyi mnajua. Sasa nikakaa na mwanangu tukasema bwana sema nini bwana Tonya Sisi unajua sio makaa, si unajua. Kwa nini hichi kitu tunaendeleza watu wawili? Tunakuta sometimes clip zetu zinahitaji tu watu watatu. Tunaokoteza okoteza tu, bwana njoo, au sometimes hatupigi kabisa kwamba da unakuta mtu fulani kapungua. Sasa sisi pale tunapokaa unajua hii sisi kwa sisi comedy, lakini sisi baba yetu hapa mtaa mzima tunakundi yetu ni Moscow City. Maana vijana wote tunakutana mtaani.
Inaitwa
Moscow City, Moscow City.
Moscow City.
Ya ndio wote tunakutana mtaani pale. Sasa kwa tukakaa kila siku sisi kwenye upeo wetu tunasema bwana tusimwambie mtu kama tunamfanyisha mazoezi ya sanaa, ila sisi tunampima mtu unajua upeo wake pale pale tunapokaa. Unajua sisi kidogo wasanii kidogo tulipiga hatua fulani kwenye sanaa. Kwa pale kwenye maongezi tulikuwa tunaingiziana utani, tunaona huu utani wake anajibu vipi. Akanifuata mimi.
Kwa hiyo kwa mfano sasa hivi tukiona labda clip imechezwa, kuna Tonya, kuna wewe, kuna wewe mshikaji anaitwa Chaboda, kuna Luga Boy, afu kuna mtu mwingine. Sasa yule mtu tunafanya kama mmeamua tu yani anawapa support ili cast TV.
Ya unajua kuna kitu kimoja kama mkubwa tunaita bado tuna coach, unajua sisi bado tunatafuta. Kiukweli kuna baadhi ya kasi zishatimia mpaka leo hii. Kama unavyoona jamaa clip nyingi anacheza kama nani, mimi nacheza kama nani. Pamoja tunabadilisha, lakini kwamba kuna ile mtu husika yake mkubwa kabisa ambaye unaambia. Kwa hiyo zile cast zipo. Lakini unajua unapoona kwamba sura mpya imeingia kwenye clip, sana sana cast ambayo inatupa sisi tabu ya wakina mama. Na ndio maana bado tunazidi kuwachanganua wakina mama, je, wa mama gani wakikava hapa wanafaa. Na Mungu sasa maana wa mama kwa tukiweka wanapiga. Kwa hiyo sasa hivi kwanza tunaanza kweli kujifikiria kwamba da bwana mtu fulani mtu fulani mtu fulani mtu fulani wanaweza katufake. Bado hatujawaweka wawe official kwenye Sisi kwa Sisi Comedy. Lakini kwamba Mungu anaweza akapenda pia kuna kasi zikaongezeka.
Good, good, good.
Yeah.
Hivyo bwana, ukitaka kuwapata Instagram wanatumia kama sisi kwa sisi _tz, lakini pia Facebook waone kama Sisi kwa Sisi Comedy. Hii ni Infotv TZ na show ambayo inaenda hewani sasa hivi si nyingine ni Face to Face One Against One kutoka hapa hapa Infotv TZ. Wanaita Kim Solaga, Dumelashupaza kwa swaga zaidi, lakini kwa heshima zaidi wanaita Baba Alimu. Swali langu la mwisho kwa jamaa, huu ni mwisho wa mwaka na leo ni tarehe 25 mwezi wa 12, Christmas Day hivyo. So wanangu, nyinyi kama wasanii au sio bwana, wadau wenu wanaowafuatilia, yani followers wa Instagram, subscribers wa YouTube pamoja na wale watu ambao wamelike page yenu ya Facebook, wategemee kitu gani kipya au vitu gani vya tofauti kwa mwaka wa mpya wa 2018?
Ambao siku chache zijazo tu mwaka unabadilika, 2017 inakuwa 2018.
Bwana, vitu vya kutegemea ni vingi kwa sababu sisi kama sisi tumegundua kwamba tuna mashabiki kama wa aina mbili. Unajua kuna mashabiki ambao wanatufuatilia sisi ambao wana smartphone wanatuona YouTube. Lakini kuna mashabiki wetu wengine wanalalamika bwana, da, bwana sisi hatuna smartphone. Tunasikia stori zenu au sometimes tunaomba smartphone za watu. Tunawaangalia nyinyi. Kwa hiyo bwana, badiliko la kwanza kabisa ambalo sisi tutalifanya kwanza ni urahisi wa kazi zetu kuwafikia mashabiki wetu sisi hapa. Ina maana sasa hivi yep, namaanisha kwamba sasa hivi mwaka 2018 tunapoanza, kazi zetu zote za Sisi kwa Sisi Comedy tutakuwa unazipata kwenye CD.
Kivipi?
Kwa hiyo tutakuwa tunakuja na project yetu ya CD, kwa hiyo tutakuwa tunatoa CD zetu sisi kama sisi za clip zetu, kwa hiyo tutakuwa tunauza CD zetu sisi kama sisi. Muda ukifika kutoka CD tutataarifu wadau kwamba zitakuwa shilingi ngapi, upatikanaji wake utakuwa vipi na vipi, lakini kwamba tunakuja na project yetu ya CD. Ina maana kwamba tumefanya hivyo, unajua kuna wale mashabiki ambao hawana smartphone na mashabiki wetu wanatukubali ili watupate kiurahisi zaidi bwana. Si unajua bwana, wengine hawana simu zile zenye uwezo kama vile ndugu zetu wengine. Lakini kwamba wale ambao wapo YouTube wanaona kila siku mizigo yetu, wategemee kuna mizigo ambayo ina yani ipo tofauti kabisa, ni kwamba tutakuwa tunatoa kazi kwa mfululizo na tutakuwa na kauli mbiu yetu mpya bwana mwaka 2018. Eh bwana.
Slogan.
Yeah.
Bwana, hebu kaa hapo hapo kwanza, sikiliza hii slogan mpya Sisi kwa Sisi Comedy. Ehe. Tupe slogan hiyo.
Eh bwana, kwa mwaka 2018 tunakuja na kauli mbiu yetu mpya. Unajua sasa hivi bwana, hataki kutaja mtu, hataki kufanya mambo mengi. Unajua unapotoa kazi kwa mfululizo, unajua tunatoa kazi kwa mfululizo, unajua kwenye CD zinapatikana, YouTube zinapatikana, ukienda store zinapatikana. Ina maana tunakuja na kauli mbiu yetu mpya, tumepoteza flash baba. Kwa hiyo tunakuwa tunatoa kazi yani kwa mbele kama tumepoteza flash. Unajua bwana, ukipoteza flash bwana, kazi zinapotoka bwana, tumepoteza flash. Sasa baba, tunatoa kwa uoga wetu sisi kazi zetu bwana, toa msondo kabla hawajatoa watu kuiba kopi yetu. Kwa hiyo tumepoteza flash.
Hebu fafanua hapo, mmepoteza flash kivipi? Maanake mtu mwingine anaweza asielewe ujue.
Yeah.
Eh?
Yaani sio kwamba tumepoteza flash kwamba eti kweli flash yetu sisi kwa sisi imeanguka, hapana. Lakini tunamaanisha je kwamba tumepoteza flash kivipi? Kwa mfano kazi zetu tungekuwa tumepiga zile ID afu tumezitia kwenye flash. Au safu leo hii eti ile flash kaja kapotea, kuna mizigo 500 mle mfano mipya watu ambao hawajaiona. Kwa hiyo lazima kwa hofu yako ujue sema dai bwana hii flash alikuwa kaiokota. Labda leo hii tuseme mimi na Tonya tusinge kwa kundi moja. Labda kaiokota Tonya. Unajua bwana tufanye peke yetu hizi kazi. Kwa hiyo tunafanya watu wengi. Sasa na sisi tunachukulia kama vile tumepoteza flash yetu ya kazi. Pamoja kazi zetu pia tujazika kwenye flash, lakini tunasema tumepoteza flash ya kazi. Kwa hiyo tunaogopa wasije akachukua labda channel hii channel hii wakatoa misondo. Kwa hiyo tumepoteza flash. Kwa hiyo tunatoa kazi juu ya kazi.
Kama aslay uongo.
Eh bwana, nadhani mimi kwa sitaki kutaja lakini umetaja bwana, kama asili tumepoteza flash, kazi juu ya kazi.
Bwana, ndo Sisi kwa Sisi Comedy bwana. Neno la mwisho kwa mashabiki kabla tujamaliza.
Neno la mwisho kwa mashabiki, sisi tulikuwa tunaomba support zenu. Yaani kikubwa mno support zenu. Yaani support zenu nyinyi ndio za kushtua sisi, yaani za kutupandisha juu. Lakini nyinyi mkitubania na sisi tutabaki hivi hivi chini. Lakini nyinyi mkituinua na sisi lazima tuwainue mashabiki zetu. Ala.
Wale makaa mnawaambiaje makaa?
Dai bwana, kiukweli kabisa makaa tunapenda kuambia kitu kimoja kwamba huo mchezo wapunguze, sio vizuri. Ukichukulia sisi kama wadogo wadogo zao mtaani afu uje kutukatisha moyo inakuwa sio vizuri. Kwa sababu ninapotoka mimi bwana presenter Dumelashupaza ndo sawa sawa tumetoka wote mtaa mzima.
Of course.
Ya kwa sababu unajua leo hii nachukulia mfano wa Diamond, mimi Madale nilikuwa sipajui, lakini Diamond nikaenda kujenga akajua kumbe kuna sehemu inaitwa Madale. Ndio sawa sawa. Mimi nasema hii sehemu yetu kwamba sisi tunakaa Ubungo, lakini kwamba mtu unakaa Ubungo gani? Ubungo Makoka. Mtu anaanza sasa sehemu gani? Lakini kwamba sisi tunatokea huko mpaka leo tunajulikana kwa bwana Sisi kwa Sisi Comedy wanakaa Ubungo Makoka. Kwa hiyo unakuta sehemu yetu sisi inajulikana. Bwana makaa kubwa sisi tunasemaje? Makaa sasa hivi tunawakataa. Kwa wapunguze kidogo ukaa. Alafu na kuna kitu kimoja ambacho sema tuambie bwana mashabiki, bwana mimi kama mimi Chucks ningependa kuwatakia heri ya Christmas. Eh bwana mwanangu malizia heri ya Christmas na nini hapo kati?
Ile ya Christmas ninavyojua mimi, unajua ikishafika mishale ya saa 8 8 nini kuna kucheba mpunga. Amini mazingira kucheba mpunga ni ile nyinyi hata kama mnakuwa na vipaseli show tu. Hayo tu wanangu.
Bwana, safi sana. Heri ya Christmas na mwaka mpya. Sisi kwa Sisi Comedy wanatakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Yeah.
Kutoka pande hizi basi sina la ziada. Kikubwa tu niwakumbushe kwamba ukitaka kuwapata Sisi kwa Sisi Comedy, ingia pale YouTube au sio bwana, andika Infotv TZ kama neno moja, andika Infotv kama neno moja, acha nafasi, andika TZ. Mtaweza kuona kazi zao. Lakini vile vile kwenye Instagram account wanapatikana kama sisi kwa sisi _TZ. Lakini Facebook pia wanapatikana kama Sisi kwa Sisi Comedy. Kutoka pande hizi bwana, sina la ziada au sio bwana. Nakutakia Christmas njema na mwaka mpya pia. Jaza.